Mwaka 1963 kijiji kimoja cha mjini Bavaria nchini Ujerumani kinachoitwa Oberammergau kiliweka agano kwa Mungu. Wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa tauni, mtu mmoja kati ya wanne aliaminika kufa katika mji huo. Baraza la kijiji hicho pamoja na manusura waliokuwa na nguvu za kutembea walikwenda kanisani na kumwomba Mungu awanusuru waliosalia. Waliapa mbele ya madhabahu kwamba kila baada ya miaka 10 watafanya igizo la mateso ya Yesu Kristo katika wiki zake za mwisho, kusulubiwa kwake na kufufuka kwake. Kitabu cha ngozi kilichoko kanisani kina rekodi zinazoaminika kwamba vifo vilikoma na maisha ya kijiji hicho yaliendelea kama kawaida tangu wakati huo. Lakini mwaka 2020 janga la virusi vya korona likarejesha kumbukumbu katika kijiji hicho cha Oberammergau. Mchezo huo wa kuigiza wa mateso ya Yesu ilibidi usogezwe mbele mara kadhaa kutokana na janga hilo tangu mwaka 2020, lakini hatimaye utafanyika mwaka 2022.
Corona war für alle schwierig, aber für uns im Speziellen umso mehr.
Janga la virusi vya korona lilikuwa gumu kwa kila mtu, lakini kwetu hata zaidi.
Und deswegen freut es uns, dass wir jetzt nach 2 Jahren eigentlich, soweit ich überlebt hatte, wahrscheinlich das erste große internationale Event sind, das in Deutschland auf die Bühne gebracht wird.
Ndio maana tunafurahi kwamba baada ya miaka 2 tunaweza kuandaa tukio kubwa la kwanza la kimataifa kufanyika nchini Ujerumani. Ninaweza kusema hivyo.
Genau 100 Jahre zurück, 1920 musste das Passionsspiel aufgrund der spanischen Grippe abgesagt werden.
Miaka 100 haswa iliyopita, mchezo wa mateso ulilazimika kuahirishwa kwa sababu ya mlipuko wa homa ya Uhispania, na wakati huo ulianza kwa kuchelewa mnamo mwaka 1922.
Und man hat damals 1922 nachgespielt. Also irgendwie hat das auch schon eine gewisse Tradition.
Kwa hivyo kuna mila fulani.
Also
Mchezo huo wa kuigiza wa mateso ya Yesu ulikuwa maarufu katika karne ya 16 na 17 na kijiji cha Oberammergau kimeendeleza utamaduni huo hadi leo.